Watu wengi huduma zinafifia, watu wengi huduma hazikui. Chanzo ni madhabahu za ukoo. Migogoro mnayoiona, nilikuwa nasoma gazeti moja juzi, wanasema mgogoro EAGT Njombe, mgogoro wa waka moto, na askofu ametajwa pale,
Mm.
Na umewaka moto.
umewaka moto. Kwa nataka kusema mimi kama mtume, migogoro mingi imejaa kwenye makanisa EAGT, TAG, dunia nzima, Tanzania hii ni fujo. TAG, EAGT, sijui nini, migogoro imejaa kwenye hayo makanisa, maaskofu, sijui wachungaji, wazee wa makanisa. Msilaumiane. Katikati yenu madhabahu za mchungaji, madhabahu za wazee wa kanisa, madhabahu ya askofu ndiyo inayonena nayo. Wewe askofu ulitakiwa ukawe mganga wa kienyeji. Manake wewe askofu asili yako kwenye madhabahu ya ukoo wenu ilitakiwa ukawe mzee wa matambiko, sio kumhubiria Kristo. Ndio maana mimi sichangamani na kanisa lolote. Mimi nimetumwa kushughulikia nini? Madhabahu za ukoo wanazotoka maaskofu, madhabahu za ukoo wanazotoka wazee wa makanisa.
Amina.
Ndio shida pekee. Unajua hakuna makanisa haya saizi ni shida, ni migogoro juu ya migogoro. Hii migogoro kinachosababisha wala sio hao unaowaona. Hii migogoro inasababishwa na madhabahu za ukoo unaotoka wewe askofu, za ukoo unaotoka wewe mchungaji, za ukoo unaotoka wewe padri, za ukoo unaotoka wewe baba paroko, za ukoo unaotoka wewe mtume, za ukoo unaotoka wewe nabii.
Amina.
Kwani unafikiri hakuna makanisa ya kitume ambayo yana migogoro?
Yapo.
Yapo.
Yapo. Ni kwa sababu ya nini? Madhabahu za huyo mtume.
Amina.
Kwa ili tuweze kukwepa hii migogoro iweze kuisha kwenye makanisa hasa ya hili taifa letu. Haya makanisa ya Kipentekoste ni shida.
Mm.
Na hii shida ni kwa sababu madhabahu za mtu husika. Tunaona kabisa huyu mchungaji alipata wito wa kuwa askofu, akaanzisha kanisa likawa kubwa, likawa linastawi, lakini madhabahu zikasema haiwezekani, huyu aende wapi? Sisi huyu tulimuumba, alizaliwa kwenye ukoo au kwenye hili kabila ili akawe mganga nini wa kienyeji, sio kumtumikia Kristo.
Wa kienyeji.
Zile madhabahu zinainuka. Tumeona kabisa mama mchungaji anaanza mafarakano, anaungana na wazee wa kanisa, wazee wa kanisa wananyang'anya kanisa. Mama mchungaji mpaka mwisho alipewa yeye nini? Kanisa. Mme wake akaondoka sasa kwenda kutafuta alternative yote. Ndio imeshaharibika. Nini kilichoharibu? Madhabahu. Kwa hiyo ili tumtumikie Kristo vizuri, ili makanisa